Sadakta kabisa, mabibi na mabwana, popote mlipo, hamjambo na karibu ni wapashe yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mtazamaji, kuna vita ambavyo vimeanza ndani ya chama ambacho kinaongoza taifa hili la Kenya, chama cha UDA, in short, serikali ya Kenya Kwanza, ambapo wabunge wa chama cha UDA, serikali ya Kenya Kwanza, wanasukuma mawaziri fulani hapa nchini wawili waweze kufutwa kazi kwa kile ambacho wanasema kwamba mawaziri hawa wanapaka tope serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na Bwana William Samoei Arap Ruto, kutokana na utepetevu wao kazini, kutokana na kutojua kazi yao ambayo wanapaswa kufanya. Nataka nikuelezee mingi tena zaidi kabla hatujafika hapo. Ni shukrani yangu kwa wale wote ambao mnazidi kutupea sapoti kama kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Nyinyi ni watu wa maana. Kwa wale wageni ambao wameweza kujiunga nasi, karibu. Asante tena zaidi kwa kuweza kujiunga nasi. Piga subscription, bonyeza kengele, alafu uweze kulike video. Bila shaka ukishafanya hivyo mambo yote yatakuwa vema kabisa. Kipindi ambapo natusemeza, tafadhali tuambie eneo ambalo ulipo. Na kabla ya hapo, tafadhali rusha hii kanda kuelekea kwa group 1 2 3 waweze kujua kile ambacho kinaendelea hapa nchini. Karibu tuende kazi. Jinsi ambavyo nimeweza kukufahamisha ni kwamba kwenye serikali ya Kenya Kwanza pameanza vita, na vita ambavyo vimeanza ni kati ya wabunge pamoja na mawaziri. Wabunge ndani ya chama cha UDA wanataka mawaziri ambao ni Davis Chirchir pamoja na waziri wa fedha Njuguna Ndung'u waweze kuonyeshwa mlango. In short, wameweza kuwafeli wa Kenya. Hawa ndio mawaziri ambao wanapaswa kuweza kuwapea Wakenya matumaini, lakini badala yake wanatupea mishangao pamoja na heartbreaks, kitu ambacho kimefanya wabunge hawa ambao wanapaswa kuweza kuwatetea sasa hivi wanataka waweze kufutwa. Na nisikiza mtazamaji wangu, sikia hapo hivyo. Kimilili MP Didmus Barasa has called on President William Samoei Ruto to sack two of his cabinet secretaries over what he termed as incompetency. Speaking during a local morning show on Thursday, kunradhi, morning, the vocal UDA MP identified Energy CS Davis Chirchir and his Treasury counterpart Professor Njuguna Ndung'u as two senior executive members who should be shown the door. In particular, Barasa lamented over the frequent power outages in the country, which he stated as enough reason why CS Chirchir should be given the boot. Na nisikiliza mtazamaji wangu, bwana mbunge wa Kimilili Bwana Didmus Barasa aliyeweza kuchaguliwa chini ya chama cha UDA anasema kwamba viongozi hao wawili wafutwe kazi kwa sababu wao ni viongozi wakuu wawili serikalini, lakini vituko ambavyo wanafanya hapa nchini havipaswi. Davis Chirchir anafaa kufutwa kazi kutokana na blackouts ambazo tunaona hapa nchini. Lakini je, William Ruto ataweza kumfuta rafiki wake, mtu wake wa mkono ambaye ni Davis Chirchir? Hilo ndilo swali ambalo nakuuliza. Bwana Kimilili MP Didmus Barasa akaweza kusema hivi: there are two ministers who should be sacked immediately, Davis Chirchir and Professor Njuguna Ndung'u, because when you are the CS in charge of Treasury and you are stating that Kenya as a country is blocked, then you want to collapse the whole industry. Investors are going to flee this country. The stock market is going to scramble, he stated. Unajua, hivi karibuni Bwana Njuguna Ndung'u, kipindi ambapo wabunge walikuwa wanaandamana wanataka NCA, wanataka CDF, Njuguna Ndung'u aliweza kusema kwamba pesa hakuna, taifa la Kenya limeweza kusota, hata mishahara wana struggle kulipa. Ndio maana sasa huyu Didmus Barasa anasema kwamba kwa yale maneno ambayo aliweza kuzungumza yanaathiri uchumi wa Kenya, Bwana Profesa Njuguna Ndung'u anafaa kufutwa kazi kwa sababu hata investors wakienda kusikiliza eti kwamba Taifa limesota, wanasema kwamba ile taifa hatuwezi tukaenda kuwekeza kule, kwa sababu tukienda kuwekeza kitu ambacho wanaona ni tax, ili waweze kupata pesa, taifa lisisote. Vile vile kuna baadhi ya vitu ambavyo serikali inauza, unakuta kwamba vile vitu stock ya Kenya ambayo inauza kama taifa, unakuta kwamba ile stock haitaenda kununuliwa tena kwa sababu taifa limeweza kusota. Ndio maana bwana Kimilili MP Didmus Barasa akaweza kumusihi William Samoei Ruto aweze kumfuta Njuguna Ndung'u kazi mara moja. He further stated that Professor Njuguna Ndung'u should also pay the price over the failure of the government to government fuel deal agreed with two Gulfs. Oh, kumbe ile deal ambayo waliweza kuagree ya mafuta hawakuweza ama hawajaweza kuanza kufanya kazi kwa sababu Njuguna Ndung'u alisema kwamba hamna pesa. On Monday, Chirchir revealed that the government was planning to implement load shedding as a strategy to tame the frequent power blackouts. The CS was speaking after revealing the Sunday's blackout was caused by an overload on the Kisumu Muhoroni transmission line. This comes one day after the research firm ranked the CS Chirchir the worst performing cabinet secretary in the country. Kenyans across the board have also called for the sacking of CS Chirchir over power interruption at their homes and businesses. Unaona mtazamaji wangu, Wakenya wanataka mtu ambaye anaitwa Chirchir aweze kufutwa kazi. Hawataki explanations, hapana. Wanasema kwamba Chirchir ameweza kuwafeli. Na juzi tuliweza kusikia kitudanganya kwamba ile blackout ambayo iliweza kushuhudiwa hapa nchini ilitokana na moto mwingi ambao uliweza kupatikana upande wa Kisumu siku ya Jumapili, na ikafanya Kenya ikaweza kupoteza moto mwingi. Blackout ikaweza kushuhudiwa hapa nchini. Vile vile Kimilili MP Didmus Barasa anasema kwamba the reason as to why anahisi Davis Chirchir aweze kufutwa kazi ni ile vitu ambavyo anataka kutuambia kwamba Kenya ianze kupimia wananchi stima. In short, unakuta kwamba mchana mzima, mchana yote wanafungulia stima, watu wanatumia upande wa welding, upande wa hospitali, upande wa industries, lakini ikifika usiku wanazima. Sikiliza jinsi ambavyo Bwana Didmus Barasa anatuambia, power rationing only happens when our rivers are running dry, but when we are having floods that are even destroying our roads, then CS Chirchir tells us Kenyans they should prepare for power rationing. Does that make sense? Huyo ni Didmus Barasa akaweza kumuuliza Davis Chirchir vizuri kabisa. Kipindi ambapo nataka kutuambia eti kwamba nataka kutupimia stima, eti kwamba mchana Wakenya watumie, ikifika usiku mnazima ile stima. Akaweza kumwambia kwamba mnataka kutupimia stima kipindi ambapo tuko na mvua nyingi hapa nchini. Kupima stima kuna happen kipindi ambapo kuna nini? Kuna kiangazi katika taifa la Kenya. Unakuta kwamba kule mtoni hamna maji ya kutosha ambayo yanafanya nini? Yana generate nguvu za umeme. Ndio maana bwana Didmus Barasa akaweza kumuuliza, unataka kupimia Wakenya stima kipindi ambapo katika mitoni yetu tuko na maji ya kutosha, katika mitoni yetu maji yameweza kujaa mpaka maji mengine yanabomoa mabarabara. Tumeweza kuona yakibomoa mabarabara, yakisomba nyumba za watu, yakisomba vyakula ambavyo vimeweza kupandwa, yakisomba kila mifugo. Lakini sasa waziri wa kawi pamoja na mafuta anataka kutuambia kwamba watupimie stima. Na ndio hiyo sasa mbunge wa UDA Didmus Barasa anauliza hivi, hicho kitu kweli kina make sense? Hicho kitu kweli kinaleta reason as to why tunaendelea kupata blackout katika taifa la Kenya? Hata mimi ndio nauliza, hicho kitu kweli mtazamaji wangu kinaleta sense? Mkenya kama huyu akaweza kumuuliza huyu, akaweza kumwambia bwana Didmus Barasa, spot on mheshimiwa, I think the CS is not logic on that. Rationing was done sometimes back when the country experienced a severe drought leading to our rivers becoming dry. Now we have excess water in our rivers. Let him elaborate his plan. Unasikia mtazamaji wangu, inaonekana kwamba kuna kitu hapa hivi serikali inaficha, inataka kufanya. Na nielewa kipindi ambapo wanatuambia kwamba wanataka kutupimia stima hapa katika taifa la Kenya. Kuna kitu, kuna plan ambayo serikali iko nayo inataka kuimplement. Na ndio hii bwana Didmus Barasa anamuuliza, haya maneno yako ambayo unaongea kweli yana make sense ama hauelewi ministry yako ambayo uliweza kupewa? Tukuondoe pale kipindi ambapo tumekuondoa, tutafute mtu mwingine mwenye anajua masuala ya kuweza kuleta kawi katika taifa la Kenya. Just imagine sasa uko na incubator ya kuweza kufanya nini? Kulei vifaranga, kuagua vifaranga. Mchana umeweza kufunguliwa stima, ikifika usiku wanafunga stima. Just imagine kule hospitalini tuko na wagonjwa ambao wako kwenye ICU. Kuna wagonjwa ambao wameweza kuwekewa pressure. Mchana stima iko, ikifika usiku inazimwa. Sio ni kuencourage wizi katika taifa la Kenya? Na ndio maana Bwana Didmus Barasa anasema kwamba mawaziri hawa, Njuguna Ndung'u aweze kutueleza mbona alisema kwamba taifa la Kenya lilifanya nini, limeweza kusota. Kipindi ambapo anasema hivi anafukuza investors, anapaswa kuweza kufutwa kazi. Vile vile Bwana Didmus Barasa akaweza kuambia Bwana William Samoei Ruto, the reason as to why yeye anaona kwamba aweze kumfuta Njuguna Ndung'u ni kwamba hivi karibuni kumekuweko na visanga ambavyo Njuguna Ndung'u anaombwa aweze kusubstantiate hizi pesa ambazo zimekuwa withdrawn kutoka kwa serikali. Mfano kama hizi pesa ambazo ziliweza kutolewa juzi 17 billion ambazo ziliweza kupatikana kwamba alimpea Anne Njeri Njoroge udhamini wa kununua mafuta. So katika ile sakata ya 14 17 billion inatosha William Samoei Ruto aweze kumfuta Njuguna Ndung'u kazi. Vile vile na mwenzake wa Kawi Chirchir, kutokana na kwamba anasema tu kwamba na Kenya ianze kupimiwa stima, anapaswa kufutwa kazi. Vile vile kitu ambacho kingine kinachangia Bwana Didmus Barasa kusema kwamba huyu mtu ambaye anaitwa Chirchir aweze kufutwa kazi ni juzi anasema eti kwamba mafuta yaweze kuongezwa mpaka shilingi 300. Wakenya si wataumia? Kama sasa hivi mafuta ni shilingi 220, Wakenya wanaumia. What about yaongezwe mpaka shilingi 300? Je, mtazamaji wangu, kulingana na jinsi ambavyo nimeweza kukueleza na kulingana na maneno yake Didmus Barasa, mbunge wa Kimilili aliyeweza kuchaguliwa chini ya chama cha UDA, jinsi ambavyo ameweza kutueleza yeye, kulingana na yeye anaona hao watu wanapaka taifa la Kenya tope, wanafaa kufutwa kazi. Kulingana na hizo sababu ambazo mbunge wa Kimilili ameweza kutoa, je, zinatosha mboga kuweza kuwafanya hawa mawaziri waweze kufutwa kazi? Na je, William Samoei Ruto ataweza kweli kuwafuta hawa watu kazi? Tukianzia Davis Chirchir ambaye ni rafiki yake, ataweza kweli kumfuta kazi, amchukue mahala kwingine, alete mtu mwenye anaweza kusimamia hii sekta ya nguvu za umeme hapa nchini pamoja na mafuta? Pili, anaweza akamfuta Njuguna Ndung'u, aweze kumtafuta mtu mwingine tofauti mwenye kuna uwezo wa kuweza kusimamia hii wizara ya fedha hapa nchini, mwenye aweze akaropokwa maneno ovyo ovyo, jinsi ambavyo aliweza kusema kwamba taifa la Kenya limeweza kusota, kitu ambacho kinaweza kikachangia investors kuweza kutoroka katika taifa la Kenya. Sema nasi, narejea na mengi tena zaidi. Tafadhali usikose kupiga subscription.